Ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana Open Online Media katika uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo, na tayari hapa tumesha kuwasili tukiwa na magazeti yetu matatu, gazeti la Majira, Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Wamachinga. Mimi ni Yohana Mashauri, nipo na Erastus Andrew kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote za kina katika magazeti ya leo. Bwana Erastus, vipi?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko sawa?
Mungu mwema.
Wenzetu kwenye magazeti.
Sawa, tukiingia moja kwa moja kwenye magazeti, gazeti nilonalo hapa ni Majira, gazeti huru la kila siku. Wasaka ubunge wa CCM, pressure ya panda ya shuka. Wengine wadaiwa kuonekana kwa waganga wa jadi wakienda kusafisha nyota. Rais Samia kuongoza vikao vya kuamua hatima yao. Habari yote ipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia miaka 4 ya Rais Samia yapaisha utendaji wa TIRA au TIRA. Wataalamu wanaoandaa bajeti serikalini wapewa mafunzo. Lakini pia INEC yavitaka vyama vya siasa kuepuka matusi kwenye kampeni. Dr. Biteko azindua mradi utakaowakwamua vijana kiuchumi. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira.
Haya bwana, kwenye gazeti la Wamachinga kwenye habari ambazo zimepewa uzito kwenye kurasa za mbele kuna taarifa inasema Rais Samia kusuka kikosi bunge BLW. Wagombea udiwani CCM wapigana vikumbo na wagombea wa vyama vingine, heka heka zikishika kasi kila kona. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini taarifa nyingine inasema Rais Mwinyi, Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji. Fursa gani hizo? Basi jipatie gazeti la Wamachinga ili uweze kupata taarifa hii. Lakini taarifa nyingine inasema Kambi Mbwana achukua fomu INEC kwa Matuku. Taarifa nyingine pia inasema DC Ubungo aipa jukumu zito Global Education Link. Taarifa hii nayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Twende kwenye gazeti la Zanzibar Leo.
Sasa katika gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Zanzibar inahitaji fursa zaidi za uwekezaji, Dr. Mwinyi. Lakini pia ZRA kubadilisha namba ya vyombo vya moto. ZEC kuanza kutoa fomu za uteuzi Agosti 28. Lakini pia PPRA yatoa mafunzo ya usimamizi mikataba. Habari hii utazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Sawa bwana. Tunageukia katika kurasa za nyuma, tukianza na gazeti la Wamachinga. Taarifa inasema Samatta Morocco wanafungika, ni kuelekea katika mchezo wa robo fainali kati ya Tanzania na Morocco kwenye michuano ya Chani. Lakini taarifa nyingine inasema Mzize awavuta vigogo Tunisia robo fainali Chani. Huyo ni Clement Mzize bwana. Taarifa nyingine inasema Simba yampa mtihani Kapombe. Shomari Kapombe huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club. Taarifa nyingine nasema Stars kanyaga twende kwa Morocco. Bwana, taarifa kubwa imekuwa Morocco, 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 Morocco.
Na hamasa zinaelekea huko ili watu waweze kujaza uwanja uwanja wa Yes, ambako wanasemaga hapo hatoki
Benjamin Mkapa. Toki, lakini wao wanatoka. Ngoja tuone. Haya bwana, tuenzetu kwenye magazeti mengine kwenye kurasa za nyuma.
Sawa, katika gazeti la Zanzibar Leo, michezoni, serikali yapongeza NMB kuchangia milioni 30 Taifa Stars. Ali Kamwe awaita mashabiki kuipa tafu Taifa Stars. Neymar amwaga machozi Santos ikitandikwa mabao 6-0. Katika upande wa magazeti kimichezo, leo kuna mtanange tena mwingine ambao Sudan atakutana na Senegal saa 2 jioni, lakini pia Nigeria atakutana na Congo saa 2 usiku. Pia tukiangazia upande wa Majira, gazeti la Majira, NMB yatia nguvu Stars kwa kabili Morocco kuelekea robo fainali. CHAN yatoa milioni 30, mashabiki sasa kazi kwao. Tanzania yaongoza nchi 14 Afrika kujadili michezo.
Habari hii inatufungia kwenye upande wa Majira, gazeti la Majira, ya gazeti huru la kila siku.
Sawa bwana, nasi ndivyo tunahitimisha katika uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo, lakini tukuhakikishie kwamba tunaendelea kupatia taarifa nyingine mbalimbali, si tu katika michezo, iwe habari, taarifa za kielimu na vitu kama hivyo. Jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuifuatilia Open Online Media. Mimi ni Yohana Mashauri, alikuwepo hapa Erastus Andrew.